Katika chama cha United Democratic Alliance UDA kabla ya uchaguzi wa mashinani unaotarajiwa kufanyika katika kaunti hiyo. Katika shughuli hiyo iliyoongozwa na mkurugenzi wa bodi ya utalii Patrick Muthengi, zaidi ya wakaazi 600 walijisajili katika siku ya kwanza, huku chama hicho kikipania kuwasajili wakaazi 2,000. Aidha, Muthengi alitoa wito kwa wakaazi wa eneo hilo kujitokeza kwa wingi kusajiliwa na kuunga mkono serikali ya sasa.
Tumefikisha watu kama 600 na tulikuwa tuna target 500 leo, lakini najua ya kwamba kabla siku haijaisha tutakuwa tumefikia watu kama 800, na siku ya kesho tutahakikisha ya kwamba tumeregister karibu watu 1200. Kwa hivyo kwa hizi siku mbili tuna target kuregister around 2000 new members.
Na wanachama ambao hawajui namna ya kujiangalilia kwamba amesajiliwa katika chama gani, lakini tumeweza kuwafundisha na wameelewa na wanajua namna ya kujiangalilia. Kuna wale ambao wamejipata walikuwa chama zingine na wameweza kutoka kwa hizo chama kuresign na wakakuwa registered kwa chama ya UDA na wakatoka hapa kama wameridhika kwamba wamesajiliwa na sasa ni wanachama wa UDA.
Nimekuja kujiandikisha. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa chama ya Jubilee, lakini mimi nimetoka na mpaka nikajiunga na chama cha UDA, na kuna sababu ambazo mimi nimeamua kujiunga pamoja na wale watu wengine ambao tumemobilize wakakuja kwa wingi.
Yangu ni kushukuru uongozi wa chama cha UDA kwa kuona ni vyema kuleta hafla kama hii ambayo ni ya kusajili wananchi ili waweze kuunganika katika chama hiki ambao ni chama tawala cha rais wetu William Samoei Ruto. Na langu ni kushukuru wakaaji wa Migwani na maeneo haya ambayo yanatuzunguka Mwingi West.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kajiado imeutangaza mmea wa